Owino ashachukua kingpin ya Wajaluo na hiyo ni yake, hiyo ni yake, hiyo si tafadhali, hiyo ni ya Babu Owino, hiyo ni yake. Na sisi kama vijana tutasimama na Babu Owino, mvua inyeshe, jua iwake, sisi tutasimama na Babu Owino na hakuna mtu mwenye atatu threaten kwa mambo ya Sifuna. Sifuna, mimi naye nataka nikwambie hivi, Sifuna, wewe ni kijana yetu na sisi pia tunakupenda, lakini kenye mimi nakuomba ungana na George Natembeya. Mambo ya Linda Mwananchi, mambo ya Linda Mwananchi, sisi kama Linda Mwananchi, I want to be categorically clear kwa kitu yenye nilisema. Nataka niseme hivi, hapa Jacaranda Linda one term ndio majority, na hiyo ni fact. Na sisi kama watu wa one term wenye walibaki hapa huwa tu feel vizuri juu ground inaenda inapangwa, ground ikishapangwa watu wachache ndio naenda, lakini wakikuja hapa hawataki kutuongelesha. And we are the majority. Sisi one term ndio sisi ndio majority hapa Jacaranda. Na mkitoka huko lazima mkuje mtuongeleshe sisi kama watu one term. That's what me niliambia James. That's what me niliambia James Orengo. Wewe ni gavana wangu na mimi nilikuchagua, lakini sisi kama watu wa one term kutoka hapa Jacaranda tunataka tukuone sisi kama watu wa one term, juu sisi pia tunakusupport na sisi ni supporters wa Linda Mwananchi. That's what mimi nilisema nikiwa hapa Jacaranda. Hakuna mahali mimi nilitusi James Orengo. Mimi niliambia James Orengo, sisi kama watu wa one term tunataka pia sisi tukuone. Nikiingia kwa mada, nataka niseme hivi, mambo ya Babu Owino na Edwin Sifuna pale Kisumu City. Unajua Kisumu City ndio the center of Nyanza politics, na watu walikuwa wanajua Babu Owino na Edwin Sifuna na James Orengo wakienda pale Kisumu watapigwa, lakini kitu mimi nilikuwa nikashangaa, Babu Owino alibeba mtu mkono mwenye anataka kusimama kama candidate senator pale Kisumu County, na sasa kumaanisha Kingpin already imeenda. Na kama kuna mtu mwingine mwenye anapigana na Babu kwa mambo ya Kingpin ya Ujaluo, maybe aende tu aishi Uganda. Babu Owino ashachukua Kingpin ya Wajaluo na hiyo ni yake, hiyo ni yake, hiyo si tafadhali, hiyo ni ya Babu Owino, hiyo ni yake. Na sisi kama vijana tutasimama na Babu Owino, mvua inyeshe, jua iwake, sisi tutasimama na Babu Owino na hakuna mtu mwenye atatu threaten kwa mambo ya Sifuna. Sifuna, mimi naye nataka nikwambie hivi, Sifuna, wewe ni kijana yetu na sisi pia tunakupenda, lakini kenye mimi nakuomba ungana na George Natembeya, ungana na George Natembeya, muunganishe Waluhya. Mkishaunganisha Waluhya, Waluhya raundi wapige kura kwa debe moja. Waluhya raundi wasipige kura mchanganyiko. Mkiungana na mkuwe kitu kimoja, Waluhya watapiga kura kwa debe moja. Na once Waluhya wamepiga kura kwa debe moja, waungane na Wakikuyu, waungane na Wakamba, waungane na Wajaluo, Ruto by saa 7 usiku atakuwa ameenda nyumbani. Hiyo ni sisi kama wananchi tushaamua Ruto ni one term. Juu hakuna kitu Ruto ametufanyia. Na Erastus Ethekon, mimi nataka nikwambie hivi Erastus Ethekon, ukijaribu kutangaza William Ruto kama rais 2027, kesho yake sisi tutakupeleka mochari. Tutakupeleka mochari. Hatutaki mchezo. Raundi, hatutaki mchezo. Hatuwezi kuwa na State House tuko na broker. State House Ruto siku hizi amegeuka si political leader. Ruto amekuwa political dealer. Ruto ana vision for Kenyans. Ruto kuna mission ya kuchukua kila kitu yetu. So sisi kama wananchi tushaamua na tumeamua by 2027 vijana mchukue kadi, na mkishachukua kadi by saa 11 asubuhi kila mtu akuwa amejitokeza, Ruto aende nyumbani.
ODM iko imara, ODM hajapasuka, ODM iko imara na mzee Oburu Odinga. Oburu Odinga baada ya Baba Amolo Odinga, Oburu na tosha. Oburu Odinga na tosha. ODM hajapasuka. Haijapasuka. Haya, sikizeni wa vijana yangu. ODM hajapasuka kwa nini? ODM mwenyekiti ni Oburu Odinga baada ya Raila Odinga.